Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story hapa pamoja na Paula na Rayvanny.
Yep. Ah.
Paula leo kapendeza,
Kapendeza kama ya sana.
Rayvanny pia kapendeza,
Naona wote wamekuja na picha mpya za Idi, picha za kusherehekea Idi, kwa maanake wanaonekana kama Wahindi. Wamependeza sana. Siku hizi naona mavazi ya Kihindi yanaleta swaga fulani kwa watoto wa kike, lakini awe mweupe kidogo, mimi niseme hivyo, usijichanganye wewe na wewe ni mweusi kama mimi hapa.
awe mweupe. Lakini kuna Wahindi weusi.
Wale wa kusini, wale Wahindi wa kusini. Lakini sasa kidogo kule nani India ya kusini ndo kuna watu weusi, Wahindi weusi.
Walitoka Wahindi wa kusini. Basi sasa waga kuna hao Wahindi weusi hao.
Lakini sasa itapendeza zaidi endapo utaonekana ukiwa na rangi nyeupe, kwa sababu tumeshazoea Wahindi ni weupe. Sawa, wanatokea Wahindi wale weusi weusi wapo, lakini wengi tunajua kama ni weupe. Kwa sababu mweusi kama mimi hapo kajidunga hizi nguo zilizovaa kina Paula na Fahyma, itaonekana mtu ajabu sana. Sema cheki huyo. Lakini ukiwa mweupe unang'aa. Unacheki mtoto hapo unawaka ise.
Kwa ni marufuku weusi kuvaa.
Unaweza kuvaa tu unavaa hata nyeupe au nyekundu kama aliovaa Paula hapo kidogo, lakini ukivaa kama ile yule mdada huko mwingine Fahyma unaonekana, afu wewe mweusi basi na kuchota unaonekana ni niga niga.
Karima Story bwana amechukua hizi picha kutoka kwenye akaunti za hawa watu wawili, Fahyma pamoja na Paula. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba hao wote wameshare bwana na mwenye fulani Rayvanny akiona wanawake wangu wanapendeza.
Mwenye furaha hapo ni Rayvanny. Akiona hivi anaweza compare sasa. Yaani hapo akiona hapo hivi ndio anaanza kulinganisha sasa. Anaweza katafuta marafiki, mwanangu eti vipi hapa Paula? Ai mwanangu hapa, Fahyma mwanangu chombo mwanangu, Fahyma wa moto. Ah mwanangu, sio Fahyma mwanangu ana bwana. Ah hamna mwanangu. Nani sasa mkali hapo mwanangu? Kwa hapa kidogo mwenye furaha na mwenye ambaye atachanganyikiwa zaidi leo, hizi picha zikaanza kusambaa ni Rayvanny.
Sasa Karima Story akaja akasema kwamba kwani matumizi yanatoka sawa au wamenoga, lakini nani kapendeza zaidi kati ya A na B?
Kwamba matumizi Rayvanny anatoa pesa
Kwamba kwani matumizi yanatoka lakini
kwamba sawa, yani wote, yani kwamba Rayvanny anampa Fahyma fresh na Paula fresh. Kwa
kwani matumizi yanatoka sawa, kwamba kwa Fahyma na kwa Riva, na kwa Paula manake matumizi ni sawa
yanatoka sawa. Kwamba Kwa sababu inaonekana wote wameenda photoshoot kupiga picha kwa ajili, wamepiga picha kwa ajili ya Idi.
zaidi,
Huyu akapiga kaposti picha mpya na huyu akaposti picha mpya. Kwa hiyo inaonekana mpenzi wao aliwapa pesa, nendeni hela hii hapa kwa ajili ya Idi.
anawajali kwa kifupi.
Anawajali wote kwa kifupi.
Sasa baada ya Karima Story kusema nani kanoga hapo, huyu hapo akaanza kusema kwamba tuliokuja kusoma comment tujuana hapa, anaitwa Menace. Lakini Traveler the World hapa akaja akasema kwamba Paula kapendeza, Rayvanny too much decoration.
Okay. Kama Fahyma, lakini Paula urembo umezidi sana, mapambo yamezidi.
Kapendeza. Paula kapendeza, Rayvanny ndo too much decoration.
Okay. Sawa sawa.
Huyu hapa anaitwa official_Dan anasema unakuta mwanaume ana comment A au B wakati demu wake yupo nyumbani hajamnunulia hata kijora cha 7500. Pumbavu kabisa.
Kama anasifia wake wa wenzao kwa sababu wamependeza, afu wewe umemsahau mke wako hata kumpendezesha. Mpendezeshe kwanza wa kwako, afu wakianza kushindanisha wanasema wa kwangu ndio moto, nyie wote hamfikii.
Yeah.
Point sana.
Asante sana. Huyu hapa anaitwa Official Test anasema waambie mafala hao.
Wanawake hapo ndio napenda sasa vitu kama hivyo.
Acha hapo aliye comment hivi, aliye comment ni mwanaume.
Of course jamaa anawatete ni mwanaume.
Kwa hiyo anapoonekana yeye mpenzi wake anamjali.
Sasa unakuta unasifia, jamaa mke wake anamtunza huyu. Mke wake anawaka, anajua kuvaa. Kumbe wewe ndo bado unapambana mke wako mvalishe uanze kumsifia. Au wewe wanamsifia na wewe pia kwamba jamaa anajua kutunza mke wake. Mke wako anamwacha lafu lafu tu.
Garino Diana anasema waambie punda hao. Jamani, kuna wanawake wana hasira na wanaume.
Wanawake wanapenda utetezi.
Yaani kuna wanawake wana hasira na wanaume. Msikie huyu hapa anasema eti waambie punda hao.
Yes, unajua yani mwanamke amepata mtu wa kuwatetea.
Unaweza kukuta kweli hilo neno linamgusa.
Yeah, kama ni yeye namuona mimi wangu ndo tabia zake hizi hizi kabisa, yani jamaa kaniongelea.
Huyu hapa anaitwa Taya_Konde Gang anasema katoto kakajala ni kanadanga bwana.
Hivyo hajapendeza.
Haya bana.
Huyu hapa anajiita official_shufa anasema Paula yupo simple, hajaweka mambo mengi hivyo kawaka.
Kama alivyoweka Fahyma.
Kwa manake Rayvanny ameponzwa na mambo mengi.
Mambo sasa gharama pesa hiyo ujue. Hiyo yani kuongeza hivyo vitu, kuongeza mara kabeba manini, yani zote hizo ni pesa. Kwa mataka niongeze na kitu fulani, weka na cheni ya hivi pesa.
Okay.
Weka mabangili yale, ushiki mkono umejaa mabangili yale ya Kihindi, pesa hizo.
Kwa manake inawezekana Paula kipunga kilipelea.
Kwa pesa ya pesa imepelea, ndio maana hatujaona manjonjo mengi.
Huyu hapa anajiita Maria amekuja na kusema kwamba Paula jamani, ila Rayvanny naye kawaka. Kwa hiyo hapa anasema Paula jamani, maana yake ndo kapendeza, lakini pia Rayvanny kawaka.
Ukapendeza. Sawa.
Huyu hapa anaitwa Hamisi amekuja na kusema kwamba Paula ni kisu bwana. Umekakubali?
Katoto kwa watu kamewaka.
Huyu hapa anaitwa Vuruga_Vuruga anasema simple but amazing, Paula kaua.
Okay.
Kwa Paula kuvaa vile simple kawaka.
Lakini amazing. Kapendeza zaidi kuliko.
Kwa hiyo hilo ndo gap kubwa.
Okay.
Kumbe nimegundua wanaume wengi hatupendi maulembolembo.
Ukizidi sana unaona vile jini. Sasa mtu mkato mengi, manini, mazagazaga mengi, macheni, yani shingo kuinamisha hivi shingo nataka kupeleka chini.
Umetoboa kila sehemu ya mwili wako.
Kila sehemu, mwili, pua, mdomo mpaka ulimi, watu sema madada waga wana shughuli kwenye kitovu, kwenye masikio yote yametoboa.
Sasa unakuta hata mtu hata anatoboa hata sehemu za asili.
Wengi sana, ya. Tena sana tu yani. Wanakuta ameweka kieleni, wengi sana. Wadada, changamoto sana hao.
Ni hatari.
Yani wapo wengi sana.
Unakuja kuugua hata kansa ya kizazi.
Ngozi unaambiwa sasa ndio katwe shingo ili uweze kupona hasa na umeugua kansa sababu ya machuma chuma ulioweka mwilini.
Unachanganyikiwa. Huyu hapa anaitwa mfugaji Kodi anasema Vani jamani, eti Vani anakojoa pazuri. Huyu hapa anajiita anaitwa Mami Deni anasema Fahyma kapendeza mno jamani. Huyu hapa anaitwa Makorokocho _2016 anasema yani Karima Story una nini unanigusa shoga yako pabaya. Makorokocho anasema yani Karima Story unanigusa shoga yako pabaya. Huyu hapa anaitwa Eva Dickson anasema Rayvanny ndo kiboko yao. Banta Baby anasema Rayvanny ndo hatari. Huyu hapa anaitwa Linda Adam anasema kwani wao wenyewe wanasemaje?
Kuhusiana na kupendeza kwao.
Bwana, weka komenti yangu hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.